Namba za Boomplay zimekwisha toka na kwa mujibu wa kile ambacho wanakiita ni weekly top albums. Nafasi ya kwanza kwa wiki hii hapa tuliyopo sasa hivi inakamatwa na EP ya msanii wa kwanza kutoka Next Level Music, lebo yake Rayvanny, Mac Voice, ambaye niko naye hapa. Of course kuna album nyingine, kwa mfano Rayvanny Sound from Africa, nao vile vile iko inafanya vizuri katika chart hizi ikiwa nafasi ya tatu. Alafu ya pili ni Ali Kiba On One King ikiwa ni album yake. Lakini sio hivyo tu, ukiangalia vile vile katika upande mwingine wa nyimbo zinazofanya vizuri kwa mujibu wa Boomplay Music Top 100, nafasi ya kwanza wiki iliyoishia Oktoba 7 inakamatwa na Nenda yake Mac Voice ambayo ipo katika EP yake ya My Voice. Alafu anafuata Diamond, Mario, 4 Lord Music, 5 Jux, alafu 6 yupo Mac Voice akiwa na Rayvanny Tamu, na yenyewe inaonekana kwamba inapanda kuelekea juu. Alafu 7 Kili na Harmonize, 8 Harmonize, 9 Joy Boy, 10 Rayvanny. Mac Voice, unajisikiaje kuona kwamba EP yako na nyimbo zako zipo on top hasa kwenye Boomplay?
Kiukweli kama msanii unapokuwa unafanya kazi, ni unachowaza cha kwanza kwamba napopeleka kazi zangu kwa watu watanipokeaje. Lakini ikitokea watu wamekupokea, basi ni jambo la kushukuru sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu sio kwa nguvu yako, ni kwa nguvu yao pia, kwa sababu wanakusupport.
Awesome.
Kwa hiyo mimi nawashukuru sana kwa support yao ambayo wananionyesha. Kikweli sikutegemea kwa mapokezi yao ambayo wamenionyesha, kwa sababu hata mimi sikuzani kama naweza kuwa hivyo, lakini kwa nguvu yao na upendo wao imetokea kuwa hivyo.
Awesome.
Kwa hiyo mimi nashukuru sana.
Hili ulikuwa unaliona hili? Ulikuwa ulioni hili wakati unaandaa haya mawe
Nilikuwa naliona lakini sikuliona kwa ukubwa hivi.
kwa ukubwa huu hapa, au sio?
Sikuona kwa ukubwa huu, yani ni ukubwa mkubwa sana. Kwa hiyo jambo la kushukuru sana pia. Sana.
Hongera sana kwa EP yako My Voice.
Asante sana. Asante sana.
Nyimbo 5 zinafanya vizuri, na of course tuna video 2 official ya Tamu pamoja na Nenda, lakini pia kuna acoustic version ya Mama Mwenye Nyumba na zingine bila shaka zitakuja.
Yeah. Na nenda. Yeah. Yeah. Yeah.
Umekuja kamili kabisa. Nataka nijue wakati ambapo mnatengeneza hizi kazi, naamini kwamba ilichukua muda mrefu kidogo, mavideo na vitu kama hivyo.
Yeah.
Haikufika sehemu ambayo ukawa una hamu kubwa sana, unakahisi kama vile unachelewa kuachia hivi vitu?
Amna. Ya, unajua wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana, kwa sababu unaweza ukawa unaamua kutoka mapema alafu usiwe ule wakati sahihi wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi na imani pia kila kitu kinakuja kwa wakati.
Okay.
Kwa hiyo naona sasa hivi ndio wakati sahihi kabisa, wakati wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi kwangu ni sawa kabisa.
Okay.
Yeah.
Ulimshawishije Bwana Rayvanny mpaka achukue saini yako kwenye Next Level?
Mimi naamini kipaji, sio mimi peke yangu, kwa sababu kuna vijana wengi wako mtaani kama mimi ambao nao wanajua. Ingetokea labda wamepata fursa, ina maana hata wao wangesainiwa pia.
Yeah.
Elewa? Kwa sababu mimi naamini mtu anaangalia kipaji, unaweza anaona kabisa huyu mtu nikimsaidia anaweza akafika sehemu fulani na akasaidia familia yake kwa moja na mbili. Kwa hiyo ukiwa na kipaji utasaidiwa. Maanishi kwamba mimi nimesaidiwa Rayvanny nashindwa kumsaidia msanii mwingine, atasaidia pia wasanii wengine.
Okay.
Yeah.
Okay. So, wewe umetoka kwenye familia gani? Kawaida ya chini ya kishua.
Familia yangu mimi ni kimaskini sana.
Kutoka wapi?
Bagamoyo.
Oh, okay.
Yeah.
Kwa hiyo umezaliwa Bagamoyo.
Nimezaliwa Bagamoyo, nimesomea Bagamoyo mpaka nakuwa makuzi yangu yote ni Bagamoyo. Yeah.
Okay. Maisha yalikuwaje? Ulijigunduaje kwamba una talent na kwamba unapenda kuimba?
Mimi toka mdogo nilikuwa na talent ya kuimba.
Yeah.
Hata mablaza zangu walikuwa naona. Lakini mimi mama yangu alikuwa aamini sana kwenye muziki wangu. Alikuwa anaamini mimi nisome nije kuwa dokta.
Oh, daktari wa nyumbani pale.
Anaamini niwe dokta niweze kuisaidia familia, lakini kutokana na uwezo, unajua mimi nimesaidiwa na mzazi mmoja.
Oh, safi sana. Oh.
Babangu alinitelekeza, kwa hiyo kwa mama kapambana kuweza kutaka kunisomesha, lakini mwisho wa siku kashindikana.
Okay.
Kwa hiyo ikabidi mimi nihamie upande wa pili, nione huku nishashindwa, huku mama yangu ndoto zake nifikie kuwa dokta, lakini kutokana na uwezo hana.
Kwa hiyo kashindwa kunisomesha kufikia katika malengo yake, basi ngoja mimi niangalie upande wa pili ili tuone naweza kumsaidiaje naye.
Mama yako alikuwa na hisia gani kuona kwamba ameshindwa kukupeleka kukusomesha kwenye ndoto yake?
Yeah, of course kama mzazi lazima imuumize.
Mm.
Yeah, mzazi wote lazima imuumize kwa sababu anaona kitu ambacho alikuwa anataraji kwako amekishindwa.
Yeah.
Sema sasa ndio ishafikia yeye hawezi.
Hamna namna.
Kama maji ameshamfika shingoni hamna namna. Kwa hiyo unakuta kitu ambacho unafanya bidi tu akipe baraka uendelee.
Okay.
Yeah.
Na baba yako ulikuwa unafahamu yupo ama unafahamu alipo?
Namjua mpaka leo.
Lakini ndio hivyo hakutaka kabisa kuingia kwenye maisha yako.
Hakutaka kuingia katika maisha yangu kabisa.
Na ulikuwa unajaribu at least kumuomba.
Yeah, kwa sababu ni mzazi, unaweza kumfuata baba nisaidie kitu fulani, lakini ni mtu ambaye hajali.
Mm. Okay.
Yani yeye ni anafanya mambo yake. Wewe deal na mamako. Kwa hiyo mwisho wa siku hata bibi mkubwa mwenyewe aliniambia kwamba achana naye.
Oh. Oh yeah.
Kwa hivyo lakini mimi siwezi kuachana naye kama yeye anavyosema kwamba achana naye, kwa sababu ni mzazi amenizaa, atabaki kuwa mzazi.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo mimi sina kinyongo naye, kitokea Mungu amenisaidia, mambo yamekaa vizuri, atapona msaada wangu labda anahitaji, mimi sitoacha kumsaidia.
Mbona naiona kama story ya Diamond Platnumz inakuja kwako.
Kwa sababu ni mzazi.
Wewe umeshajibu by the way.
Yeah.
Wewe hautakuwa na kinyongo.
Yeah.
Au sio? Kwa sababu naona hiki ndicho ambacho kitatokea vile vile. Na of course kashaanza kuziona story na habari za Mac Voice.
Yeah.
Asha kutafuta ama hata kukupongeza kwa chochote?
Ni sio Mungu hajae kunitafuta.
Yeah. Okay.
Yeah, hajae kunitafuta.
Mm.
Sijajua, lakini yani hajae kunitafuta. Ikitokea basi kwa amenitafuta, mimi siwezi kukunja kwa sababu ni mzazi.
Oh yeah. Mm-hmm. Hautakunja? Kweli?
Siwezi kumkunjia.
Okay. Okay.
Yeah.
Na mama atakuwa peace wewe kufanya hivyo.
Sasa hayo ni mambo yao ya kifamilia yao wenyewe. Kwa hiyo siwezi kuingilia kwa sababu kwa hiyo lakini mimi kama mimi sitaweza kumkunjia kwa sababu ni mzazi.
Yeah, sure. Mm.
Pia ukaa ukifikiria, hata kama unajua mimi naamini kitu kimoja, kila kitu ambacho kinatokea duniani amekipanga Mwenyezi Mungu.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo ina maana kwamba Mwenyezi Mungu angepanga mimi na yule mzee wangu tuwe sawa, basi mpaka leo angekuwa amenisaidia.
Mm-hmm.
Lakini ishaandikwa kwamba huyu ataniacha mimi, atanisaidia, nitasaidiwa na mzazi mmoja.
Yeah, man.
Kwa hiyo mimi ninasema kwamba siwezi kumwekea kinyongo kwa sababu ni mzazi, kwa sababu bila yeye pia nisingeweza kuzaliwa duniani.
Okay.
Kwa hiyo ni sawa.
Au sio? Na wanasema kila kitu kinatokea kwa sababu.
Yeah.
Pengine Mungu alipanga iwe hivi, Mac Voice tumpate, apate uchungu wa kuandika nyimbo nzuri na vitu kama hivyo.
Yeah, kweli.
Hujaweka lakini story kwenye EP.
Sijaweka kwa sababu, lakini nitakuja niweke.
Mm. Oh yeah. Naamini ni story personal na muhimu sana pia kuielezea.
Nitakuja niweke. Nitakuja niweke.
Okay.
Nitakuja niweke.
So Bagamoyo ulikuwa unafahamika kule kabla ya Mac Voice huyu ambaye amefanikiwa kidogo tayari ana EP.
Yeah. Yeah, kule ni sio muongo, nafahamika kwa sababu nyumbani, unajua nyumbani nyumbani, kwa ukiwa na kipaji utaimba, utapanda kwenye matamasha, uta nini, kwa sababu kule kulikuwa na radio.
Mm. Mm. Okay. Mm. Okay.
Kwa radio ilikuwa inaitwa Bagamoyo FM.
Redio gani iko huko? Kuna redio huko Bagamoyo?
Ishakufa sasa hivi lakini.
Oh, okay.
Ilikuwaga, kwa hiyo ndio ilikuwa radio yetu sisi, tunapeleka ngoma zetu zinapigwa pale pale, lakini zinasika tu pale Bagamoyo pale pale.
Nice, nice. Yeah.
Kwa hiyo tulikuwa tunajulikana ni nyumbani.
Okay.
Kwa hiyo tulifanya muziki.
Sasa Rayvanny alikufahamuje? Na nataka niipe story ya mlivyokutana na Rayvanny.
Mimi nilikuwa nafanya kazi na Mzava. Kufanya kazi na Mzava kupitia yeye Mzava ndo hapo hapo nikajuana na Rayvanny.
Mhm.
Mzava ujue ni mtu ambaye akipenda kitu, yaani ni mtu ambaye akata wewe kukuta, sikiza dogo.
Yeah.
Msikize bwana dogo. Kwa hiyo nikawa hivyo, kawa na nikipeleka ngoma pale, nikimpelekea ngoma anamsikisha Rayvanny nini.
Mm.
Kwa hiyo ikaenda ikaenda, akawa anamuelezea historia ya maisha yangu, dogo anahitaji msaada bwana, hivi na hivi hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo Rayvanny mwenyewe ka yeye naye binadamu.
Mm.
Kwa hiyo maisha anajua, naye kateseka kaaso, kwa hiyo ikamuingia kidogo uchungu, akaona sasa anaweza kumsaidia kijana naye.
Yeah.
Sema vijana waaminiki hivi, unajua tena mpaka mtu hofu lazima awe naye kidogo.
Ile hofu lazima awe nayo.
Kwa hiyo unajua mtu mpaka kuamini afu ni star, kwa hiyo lazima achukue muda mwingi kidogo kukuangalia tabia, kukuangalia unafanyaje kazi, je una nia kufanya kazi kweli?
Yeah. Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo ni muda kidogo.
Mm. Okay. Na ilichukua muda gani tangu mkutane utambulisho na Mzava kwa Rayvanny mpaka kupewa mkataba kabisa kama msanii wa Next Level? Nakumbuka kuna picha aliweka japo hatukuona sura yako vizuri.
Yeah. Yeah, of course naweza kusema ni muda mwingi, siwezi kutaja ni ulipita muda mwingi, lakini siwezi kutaja ni miaka mingapi, lakini ni muda.
Ulipita muda yani. Okay. Yeah.
Unajua hata ikiwa miezi 6 ni muda pia umesubiria. Kuna wengine wanashindwa kusubiria hiyo miezi.
Sure.
Kwa hiyo lakini ni muda mwingi sana. Yeah, unajua mtu mpaka akukubali, akuchunguze tabia, uanze kurekodi, akubali ngoma, fikiria hicho kipindi ambacho unapitia. Ni muda mwingi mpaka mwisho siku unasaini mkataba. Kwa hiyo ni muda mwingi sana.
Okay.
Yeah.
Na wakati ambapo mmeenda South Africa, Rayvanny alikuwa anasema nimekuja na msanii wangu, tumeshoot video mbili.
Yeah.
Nenda imefanyika South Africa, lakini Tamu sio South, yeah.
Yeah. Yeah, ni bongo.
Ni video ngapi zilifanyika South?
Ni video mbili.
Okay. Uh-huh.
Video mbili tumefanya South, zingine tunamalizia bongo hapo.
Okay. Hiyo ndio ilikuwa mara yako ya kwanza kwenda South Africa.
Ndio ilikuwa mara kwanza kabisa.
Hebu niambie picha kwa siku unaenda airport mzee, tunaenda South leo.
Lazima uwe mshamba kidogo.
Kweli.
Kwa sababu ni sio muongo, mimi ndo mara yangu ya kwanza kupanda ndege kwenda South.
Okay.
Afu ndege kubwa. Bora ningekuwa nimepanda nimeenda.
Kupanda ndege kwenda South ama kupanda kabisa ndege katika maisha yako?
Haya ndo kupanda ndege kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza afu ndo unaenda South Africa.
Kwa hiyo lazima uwe mshamba kidogo kwa sababu unakuwa vitu vingi huvijui.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo unakuwa unajifunza. Hata mara ya pili kidogo, hata nilivyoenda sasa hivi kidogo kama nimekuwa mwenyeji mwenyeji.
Ehe. Aha. Ukafika jiji la watu Johannesburg, eh? Au mlienda wapi?
Mara kwanza tumeenda Johannesburg, sasa hivi tumeenda Cape Town.
Okay.
Yeah.
Well, miji ya watu vipi, macho yaliona nini?
Mji wa tofauti tofauti tu kidogo.
Okay.
Unakutana na watu tofauti kwa sababu wazungu wengi. Kwa hiyo unakuwa kidogo yani unajua vitu tofauti.
Yeah. Uh-huh.
Una tofauti mkubwa sana kati ya nchi yetu na nchi yao. Wenzetu wameendelea kidogo.
Yeah.
Na sisi na imani tutakuja tuendelee sana zaidi.
Johannesburg na Cape Town, wapi ulienjoy zaidi?
Yaani sio mwongo, kote nimeenjoy.
Aha.
Yeah. Kwa sababu kote nimeenda kushuti na moment za kushuti zinajulikana. Kwa kote na enjoy ni vile vile.
Wapi pazuri zaidi?
Cape Town pazuri zaidi.
Oh, okay.
Yeah. Cape Town pazuri zaidi.
Kama Ulaya vile mzee.
Kule kama Ulaya.
Okay.
Kama Ulaya kabisa.
Ah.
Wanasemaga ile ni Ulaya ndogo. Nimekubali kweli ni Ulaya ndogo.
Ulithibitisha hilo.
Nimethibitisha hilo kabisa.
Hizo video zote mbili alifanya director mmoja ama kila moja tofauti?
Ile ya kwanza amefanya Niki, hii ya pili amefanya Director Ken.
Unamaanisha Nenda sio?
Ya kwanza Nenda amefanya Niki, hii ya pili amefanya Director Ken.
Okay. Ah, okay. Haya, tuzungumze kuhusiana na video ya Nenda. Ni wimbo wenye hisia, wenye machungu.
Yeah.
Una maumivu ya kuachwa, na mbaya zaidi ni kwamba tayari unajua kwamba mpenzi wako ana mtu mwingine na vitu kama hivyo. Tuanzie hapo. Hii ni true story ama ni uandishi tu?
Unajua ukiwa msanii ni haimaanishi kwamba kila nyimbo ambayo unaandika umeshaumizwa.
Yeah.
Kwa sababu story zipo nyingi ambazo zinatokea watu, ni maisha halisi kabisa. Maisha ambayo yanaendelea kila siku, huenda hata yeye pia akaja kukutokea, hata mimi pia akaja kunitokea mbele. Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo Nenda ni story kabisa ambazo ziko mtaani, watu wanaumizwa kila siku. Mwenyewe unashuhudia brother, kwa sababu mtu anaweza kaja from where, da mwanangu nilikuwa na mpenzi wangu nampenda, lakini mwisho wa siku hivi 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 hivi. Kwa hiyo sisi kama wasanii hivyo vitu lazima tuviimbe, tuwafikie watu ujumbe mtaani, kwa sababu watu wanaumizwa sana.
Yeah.
Kwa ukiandika vitu ambavyo watu vinawagusa mtaani, lazima ngoma yako aipende. Ya sana.
Okay. Unaimba maisha halisi yanayotokea mjini.
Halisi kabisa ya watu. Ya ambayo yanatokea kabisa. Kwa lazima watu wapende kazi zako.
Okay. Video hii ndio ulikuwa kwanza kuishoot, sio?
Ya kwanza.
Na video kubwa, director mkubwa, vifaa vingi na vitu kama hivyo.
Ya kabisa.
Experience ilikuwaje?
Experience naweza nikasema kwanza nimsifie Niki. Ni director international, na shoot sana, yani unajua unaangalia kabisa unaona ni mtu ambaye yuko kimataifa anavyoshoot.
Yeah.
Kwa hiyo kuna tofauti mkubwa kati ya yeye anavyoshoot na madirector, kwa sababu nimeshashoot na madirector wengine unakuwa unaona kabisa. Sio kama wengine washoot vizuri, wanashoot vizuri, lakini yule unakuta anashoot kuna vitu anafanya una kabisa hatunavyo sisi. Lakini pia mimi na imani baada ya miaka kadhaa tutakuwa navyo pia.
Okay.
Yeah.
Okay. Tamu ambayo Mzava ndo ameshoot, mtu aliyekuconnect na Rayvanny.
Yeah. Yeah. Yeah.
Big up sana kwa moyo huo. Yenyewe imefanyika Dar es Salaam, sio?
Dar es Salaam hapa hapa.
Okay.
Yeah.
Ilifanyika kabla ama baada ya Nenda?
Nakumbuka nilifanya kabla nenda.
Ah.
Nilifanya Tamu. Baada hapo nilipomaliza kufanya Tamu nikasafiri nikaenda South Africa kushoot Nenda.
Okay.
Yeah.
Okay. Yenyewe naamini pia kwa sababu tayari ushakuwa na experience ya kufanya na Eric Eris Mzava, haikuwa ngumu sana.
Yeah. Haikuwa ngumu sana, yeah, kabisa.
Okay. Story ya kwenye Mama Mwenye Nyumba na yenyewe ni yanayosemwa na watu ama hii ni true story?
Maisha halisi kabisa mtaa.
Maisha halisi.
Yaani hivi ni hivyo, so Bagamoyo.
Lakini sio Bagamoyo hii. Baada ya kuja Dar kutafuta maisha au
Yani so maisha yangu mimi halisi.
maisha ya watu wengine.
Ya watu wengine ambao vitu vinatokea.
Okay.
Ukiangalia hata ukiwauliza watu ambao wanapanga utakutana tu na hivyo vitu. Kama sio mama mwenye nyumba basi ni mtoto wa mama mwenye nyumba. Hivyo vitu vipo kabisa.
Yeah.
Yani ukweli kabisa.
Okay.
Yeah.
Ndio maana ni rahisi sana watu kurelate na kinachoimbwa.
Yeah, kweli.
Kuna mapiano ya mwisho kwenye EP.
Bonus track.
Hiyo ni bonus track.
Yeah.
Okay. Wewe unatumia mambo mzee?
Vi mambo situmii.
Pombe.
Sivuti bange, sinywi pombe.
Okay. Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa zile topic za kuwakilisha watu. Gambe.
Watu wanakunywa sana. Yeah, kwa watu wanakunywa sana na ukiangalia watu wanapenda sana starehe, kwa hiyo ni vitu vipo navyo.
Okay.
Yeah.
Hii video itakuja?
Nadhani ndio inayotoka.
Ama ndio miongoni mwa zilizofanyika South Africa kwa sababu Leon si ni South.
Kisha ikitoka Tamu. Amna, Rioni tumefanya hapa Tanzania, alikuja Tanzania, yeah, tukafanya naye, yeah.
Okay, kipindi kile. Okay. Oh. So inayokuja obvious inaweza ikawa ni video ya pombe.
Yeah, pombe. Yeah.
Okay. Kabla ya kusign Next Level Music, ulikuwa una maisha yako mengine, ishatoa tracks mbili tatu, na nasikia kwamba ulikuwa na Chege.
No. Okay.
Kuondoka kwenda kwa Next Level kumekuwa na baraka yo na Chege.
Yeah, of course Chege ni brother yangu na niweze kusema kwamba Rayvanny ni mtu ambaye anamheshimu sana Chege.
Yeah.
Kwa hiyo ningekuwa sina baraka na Chege, hata Rayvanny pia asingeweza kunisaidia, lakini kama pia ushakupita kwenye Instagram ya Chege, ni mtu ambaye ameniposti na kaandika kabisa, mdogo wangu nini na nini, nakutakia safari njema.
Okay.
Kwa hiyo ina maana singekuwa na baraka zake asingeweza kunipost.
Yeah, kweli.
Lakini mimi yule ni brother yangu na ni mtu ambaye ashakunisaidia katika maisha yangu. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana mchango mkubwa na nitaendelea kumheshimu mpaka milele yani.
Yeah, okay.
Yeah.
Maisha lazima yabadilike ndani ya muda mfupi sana, kwa sababu umesainishwa na mtu ambaye yeye ameshafanikiwa kwa muziki, ana pesa zake, muziki unamlipa na vitu kama hivyo, na ndio maana zimefanyika video nzuri za gharama.
Yeah, sure. Yeah. Yeah.
Kwa kawaida sio rahisi kufanya kwa mtu ambaye uwezo wako ni mdogo.
Yeah. Yeah, sure.
Maisha yamebadilika vile vile, naona umekuja hapa una walinzi na nini. Hebu nieleze maisha mzee, eh? Unazoea kweli mwanangu?
Lazima uyazoee kaka. Lazima uyazoee kwa sababu tulipotoka katika hali ya chini. Kwa hiyo ukishapata nafasi kidogo, Mwenyezi Mungu amekubariki, amekujalia, kwa lazima kidogo ubadilike kidogo.
Yeah.
Yeah, japo huwezi kubadilika kwa tabia.
Mm-hmm.
Unabadilika kutokana na brand ambayo ulikuwepo nayo, lakini maisha yako ni yanakuwepo vile vile. Si kuelewesha yani kwamba Mac Voice kwa sababu ni brand, ni msanii, sawa ataishi kisanii, lakini ukija kwenye jina langu halisi kabisa la kuzaliwa naishi kiuhalisia, ambao ni Hamisi.
Ambalo nani?
Yani, kwa hiyo unaishi kihamisi.
Hamisi ndio jina lako. Okay. Okay.
Yeah.
Yeah, kwa sababu nikiona picha ukitoka na Rayvanny ndio balaa kweli kweli, kwa sababu inabidi awe na wakwake pia, so crew inakuwa kubwa, au sio?
Yeah, sure.
Kwa hiyo unaendelea kuzoea maisha hayo, sio?
Yeah, lazima uzoee. Lazima uzoee. Japo sio uwezi kuzoea kwa haraka, lakini lazima uzoee taratibu kwa sababu unaelekea huko. Kwa unazoea taratibu.
Okay.
Yeah.
Umejiandaaje siku unaanza kuperform jukwani? Unafanya mazoezi?
Mimi nafanya sana mazoezi ya kucheza.
Ah, okay.
Ya, lazima hivyo vitu ujue kama, yani lazima hivyo vitu ujipange navyo kama msanii, kwa sababu msanii lazima ujue kucheza, lazima ujue kulimiliki jukwaa vizuri na kuperform. Na kumiliki jukwaa na kuperform vitu vile tofauti ujue.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Kwa lazima hivyo vitu vyote uwe navyo na uvijue.
Mm-hmm.
Yeah.
Vitu gani ambavyo unajifunza kutoka kwa Rayvanny?
Ni mtu ambaye anafanya kazi sana, na ni anavyofanya kazi ni kama ameanza kutoka leo.
Njaa ile bado anayo.
Kwa hiyo sasa hicho ni kitu kizuri sana cha kujifunza kwa msanii. So kwangu tu, kwa wasanii wote ambao wanataka kufanikiwa, lazima ujifunze hivyo vitu ili ufike mbali kama unataka. Lazima utumie hiyo njia. Yeah.
Okay. Niko na Mac Voice, ana EP yake ambayo ina jumla ya nyimbo 6. 5 ndio zilikuwa kwenye official, lakini ya 6 ni bonus track. Na nimekusomea mwanzoni pale data, au sio? Records ambazo tayari ishaanza kuingia katika hizi streaming services kama Boomplay inaongoza sasa hivi katika Boomplay, lakini pia katika nyimbo 100 ngoma yake Nenda iko namba 1. Kwa hiyo inafanya vizuri na ni mapokezi makubwa sana kwa msanii wa kwanza wa record label ya Rayvanny, au sio? So bila shaka unasubiri sasa hivi wadogo zako baadaye watakuja, kwa sababu najua next level inakuwa nini.
Yeah.
Uko excited kama mtoto atataka wadogoze ili kuwa na company kidogo, au sio?
Yeah.
Mzee asipokuwepo nyinyi mnaliwazana.
Lazima, kwa sababu hakuna lebo moja eti kama msanii mmoja duniani, hamna.
Okay. Haiwezekani.
Lazima watu wengine wasainiwe na wao waje kufanya muziki.
Okay.
Yeah.
Cha mwisho Mac Voice, ungependa kuambia nini mashabiki wako?
Kikubwa ambacho mimi naweza kuambia ni kwamba waendelee kunisupport, wasiache kunisupport kwa sababu kazi ziko nyingi. Kuna ngoma nyingi sana ndani. Kwa hiyo kikubwa waendelee kunisupport, wasiache kunisupport. Kikubwa nahitaji sana support yao kwa sababu mapokezi ambayo nilipokea nao nashukuru sana, na pia mimi nachowaomba waendelee kunisupport.
Okay.
Yeah.
Support muziki wa Tanzania, support vijana hawa. Tuwe na watu wengi sana kutoka Tanzania ambao watatuwakilisha kwenye majukwaa ya kimataifa, au sio?
Yeah. Kabisa.
Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Asante sana kwa kuwa nasi katika dakika hizi kadhaa mazungumzo na Mac Voice. And next time tena, kwa heri.